فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nini hukumu ya mtu mwenye kuacha kufunga Ramadhani bila ya tatizo lolote la sheria? Anakusudia bila udhuru wa kisheria lenye kukubalika, yani udhuru wenye kukubalika, na ni ipi toba yake? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, mtu mwenye kuacha kufunga bila ya kuwa na udhuru unaokubalika kisheria inamlazimu atubu kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli na ailipe siku ambayo kaacha kufunga, au ikiwa ni siku nyingi basi anatakiwa azilipe zote, afunge siku nyinginezo. Na pamoja na hayo anawajibikiwa na kafara nzito. Wanasema anapimwa na yule mtu aliyekuwa amemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwajibishia kafara nzito, nayo ni kumwachia mtumwa huru. Kama hakuwa na uwezo wa hilo ni kufunga miezi miwili mfululizo. Kama hakuweza hilo, kwa maana yeye kufunga hawezi miezi miwili mfululizo, basi alishe maskini 60. Hii inaitwa kafara nzito. Kwa hivyo yule ambaye ameitengua saumu yake kwa kumwingilia mkewe mchana wa Ramadhani aliwajibishiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kafara nzito kwa kuuvunjia heshima mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo jumhuri ya maulama wa madhhabi ya Kibadhi wamempima mwenye kuacha kufunga bila kuwa na udhuru wa kisheria kama mtu ambaye amemwingilia mkewe mchana Ramadhani katika kuwajibika kufanya kafara nzito pamoja na tauba na kulipa siku ambazo hakufunga, kwa sababu yote mawili ni kuuvunjia heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maulama wengineo katika madhahib nyinginezo wako ambao vile vile wametegemea kauli hiyo wakamwajibishia vile vile ambaye ana acha kufunga bila udhuru kwamba atubu na alipe na afanye hii kafara nzito. Baadhi yao hawakumlazimisha hayo, lakini bila shaka anatakiwa atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alipe zile siku ambazo kaziacha hakufunga. Sasa kuhusiana na kafara, kama siku hizi ni nyingi, basi katika fatwa ya mufti wetu mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah amesema kuna kauli kila siku alioacha kufunga bila udhuru unaokubalika kisheria itamlazimu pamoja na tauba na kuilipa aifanyie kafara hiyo nzito ya kumwachia mtumwa huru asipoweza. Na sasa hivi hilo bila shaka haliwezekani, hakuna sasa hivi watumwa. Asiyoweza hilo, au kama tunavyosema likiwa haliwezekani, afunge miezi miwili mfululizo. Kama hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, anao udhuru, basi alishe maskini 60. Na kuna kauli kwamba kafara moja inatosha kwa mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa hiyo kama ni zaidi ya mwezi mmoja, kila mwezi ni kafara yake. Na kauli iliyokuwa nyepesi kabisa ni kwamba kama atatubia toba ya kweli, basi kafara moja itamtosheleza kwa miezi yote iliyopita huko nyuma, hata ikiwa ni miaka zaidi ya mmoja. Na anasema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, hii ndio kauli iliyokuwa ina nafasi zaidi kwa mwenye kutubu, na mtu aliyetubu kikweli basi anaweza kupewa kauli hii ya kwamba afanye kafara moja kwa miezi yote aliyokuwa kaiacha huko nyuma kuifunga, lakini itamwajibikia kutubu na atatakiwa ailipe miezi hiyo iliyopita. Si lazima aifunge mfululizo, lakini anaweza kufunga kila mwaka, mfano miezi miwili, au kama anaweza miezi mitatu, mpaka aimalize yote ambayo hakuifunga.
Kwa hivyo hiyo ndio hukumu ambaye anaacha kufunga mwezi wa Ramadhani bila ya udhu wa kisheria. Atakiwa atubu tauba ya kweli, alipe siku zile ambazo hakuzifunga, na anatakiwa afanye kafara kwa uchache, kafara moja kwa siku zote zilizopita. Ikiwa katubu kweli kweli itamtosheleza na kafara hiyo, yani kwa mujibu wa jumhuri ya maulama wa kiibadhi na baadhi ya maulama madhehebu nyinginezo, ni kama kafara ya yule ambaye katengua saumu yake kwa kumwingilia mkewe mchana Ramadhani. Kafara nzito ambayo ni kumwachia mtumwa huru, asipoweza ni kufunga miezi miwili mfululizo. Asipoweza hilo, ndiyo anahamia katika khiari ya tatu, kwa maana lazima iwe kwa mpangilio. Hakuweza yaliyotangulia, ndiyo atalisha maskini 60. Wallahu a'lam.